Bana, kama ambavyo unafuatilia hao ni mashabiki wa Yanga pamoja na baadhi ya viongozi wa klabu ya Young Africans. Na hapa ni Morogoro mji kasoro bahari. Tayari wananchi wameshazikata kilomita kutoka Dar es Salaam kufika kuanza safari yao kuelekea Kigali Rwanda, na kama ambavyo naona watu wamepumzika kidogo hapa. Safari hii bwana inakuwa na mambo mengi kama ambavyo alisema msemaji, wakifika sehemu kidogo wanavuta pumzi, mambo yanaendelea. Kumbuka ni takriban kilomita zisizopungua 1400 kutoka Dar es Salaam mpaka Kigali Rwanda, ambapo tutakwenda kuchezwa mchezo wa kuwania kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh siku ya tarehe 16 siku ya Jumamosi majira ya saa 10, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Wananchi wanakwenda katika mchezo huu, mashabiki wakiwa na matumaini makubwa zaidi kwa kile ambacho wamekifanya msimu uliopita katika michuano ya kimataifa, lakini pia katika mchezo wao wa kwanza wa hatua ya awali dhidi ya ASAS Djibouti, mchezo ambao uliofanya wananchi kwenda katika hatua hii kwa idadi ya magoli 7 zidi Asas kwa 1, wakishinda magoli mawili away, licha kwamba mchezo huo ulichezwa neutral ground, magoli mawili akiwa ugenini, lakini magoli matano akishinda akiwa nyumbani, licha kwamba ulichezwa pale pale Azam Complex Chamazi. Kama ambavyo unaona mambo yanaenda, hiyo ni gari ya msemaji kama ambavyo unaona imeambiwa twende Kigali na Ally Kamwe. Gari ya semaji hiyo ilikuwa ina vitu vingi kama ambavyo mwenyewe amezungumza, na kama ambavyo unaona watu wanaoshuka humo, mambo ni mazito kweli kweli, lakini yote kwa kuhakikisha kwamba wananchi wanakwenda kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri kweli kweli kule Kigali Rwanda.
Wakati huo mwanetu Godi Yanga naye yuko hapa tayari ukisha kuwasili Morogoro.
Asia kajua yako mawili.
Unasema?
Anatakiwa hapa Mlogolo hapa aliposimama hapa Mlogolo mjini, hapa Mlogolo mjini.
Ajue moja kwamba
Awe anahesabu hivi vyuma. Ile ya kwanza naiona za Oloma telefoni. Hapa naiona asemaji Ally Kamwe. Alafu kuna chuma nyingine ile pale. Bado kuna ya makamu wa rais, bado kuna chuma ya makamu wa rais, bado kuna ya injinia na kuna zingine 30 ziko nyuma zinakuja.
tugeuke hivi, tugeuke hivi tuonekane vizuri hapa.
Kwa hiyo ndugu yetu awe anahesabu. Hapo hapa rais zile zilizopita za kwao mbili zikapita usiku wa manane, najua hajaziona. Zilizopita usiku wa manane zilikuwa na abiria 16.
Kweli hujaziona?
Nimeziona.
Ule saa ngapi zimepita?
Zipita hapa alfajiri sana.
Alfajiri. Jana wameondoka saa 12 Mlogolo wamepita saa alfajiri. Gari bovu.
Kupitia watu njiani.
Nakwambia gari bovu.
Wewe una gani kama bovu?
Gari limeondoka jana saa 1 da. Mlogolo limepita alfajiri. Ndugu yangu kweli umeona alfajiri au umepagawa?
Kama umeliona kweli mwanangu au Hebu tuambie kwanza mwanangu.
Alikuwa amelala.
Mimi natakia mshinde, natakia ushindi kwa sababu nawakilisha taifa.
Da tumeondoka saa 12. Kila la kheri.
Unatakia ushindi.
Natakia ushindi.
Sasa huyu mwema.
Timu zote mbili.
Na wao pia wanakutakieni ushindi.
Hata sisi tunawatakia ushindi.
Kabisa. Kabisa.
Lakini ushindi tukiacha tu kwenye swala la dua, ila timu pia uwe nayo.
Tufike mbali.
Lakini wanayo.
Tunawatakia kheri.
Kule matokeo zaidi so unaweza ukacheza vibaya na ukapata ukavuka.
Hata Azam kwani tumewatakia ushindi? Kwani Azam si tulikuwa na Azam tulikuwa na baya naye? Lakini kilichomkuta timu lazima uwe nayo. Tunawatakia ushindi na sisi tumetutakia ushindi, basi alhamdulillah. Mwenye timu atarudi na ushindi vizuri.
Tunashukuru.
Baba, umejisikiaje mwanangu?
Akatakiwa kuvuka.
Umejisikiaje?
Unaweza ukatoa sare 1 2 2 ukaja huko ukatoa sare bila bila ukavuka.
Nani wa kutoa sare? Sisi dozi sasa hivi tuko kwenye dozi ya 6.
So sisi
6 6G. Mmevuka.
5 tushamaliza. Yaani kama mnataka kujua kama tuko kwenye dozi ya 6 waulizeni Kiluvya, wanajua vizuri shule ukutana nayo. Sisi sasa hivi tuko kwenye dozi ya 6. Tunaenda kumtandika El Merreikh kwenye uwanja wake wa nyumbani chuma kuanzia 6. Na ndio maana unaona vibe hili limetoka.
ila tumeshapiga mtu 7 mashindano haya
Eba tumpishe
Ugenini?
makundi.
Ugenini? Hey!
Atatokea matokeo hata ikiwa nyumbani.
Ugenini?
Hata kama matokeo kote.
Ah, we achana na Yanga. Yanga ugenini na tunaenda kuujaza uwanja kwa mara ya kwanza. Unajua ili watu hawalielewi. Kwenye ushabiki wao wote wa mpira tangu Tanzania imeanza na dunia tangu imeumbwa, hakuna klabu ambayo inasafiri kwenda ugenini wani wanaingiza mashabiki wengi kwenye kiwanja cha ugenini kuliko wenyeji wenyewe. Kwa mara ya kwanza duniani sisi ndio tunaenda kuweka historia.
Si karibu ingekuwa Morocco mngeenda.
Lakini pengine kwa sababu El Merreikh.
Sasa hicho sio karibu, kwani Uingereza Manchester Chelsea mbali au London pale Chelsea na Arsenal mbali? Mbona Arsenal waendi kujaza kiwanja cha Chelsea?
Muulize Algeria tukwenda.
Sisi ndio watu ambao tunaenda kujaza viwanja vya watu, na hili tunaenda kulithibitisha kwanza Rwanda. Tukimaliza kwenye hatua makundi, tutawafundisha namna nyingine tena kujaza viwanja kwenye hatua makundi.
Sawa sawa. Bwana Godi, watu walikuwa na maoni tofauti tofauti kuhusu aina ya magari mnayotumia, vikosta.
Kwa sababu ya watu kwenda wengi. Unajua unaweza ukachukua gari kubwa lakini likawa kama pilipili hoho, aliwashi, yani halina maana. Unaona pilipili mbuzi na pilipili hoho, lipi kubwa?
Oh, kubwa sana.
Lakini lina maana gani? Halina maana yoyote. Yaani muhindi ukimwambia kuna pilipili hoho na pilipili mbuzi, muhindi anaondoka na pilipili mbuzi. Kwa sababu ndio ya maana. Bongo anaondoka.
Bwana poa mwanangu Godi.